Leo, nisaidie leo, nijue kusudi lako juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, nijue sababu iliyokufanya wewe Bwana uniokoe. Umenichagua kati ya wengi, vijana wengi, wamama wengi, wenye pesa, wenye uwezo, wanene, wenye sifa, lakini Bwana ukanichagua mimi niokoke, nikutumikie. Makusudi ya kibinadamu, naomba Bwana yawe asimame katika jina la Yesu. Funika macho yako.
Saa ya Mungu ikifika, hakuna wa kupinga.
Wakati wa Mungu.
Siwezi.
Sawa sawa. Ndio.
Katika nyumba ile
Sawa sawa. Sawa sawa. Hiyo ni sawa sawa. Hiyo ni sawa sawa.
Pamoja na dhoruba, kila siku haina makosa.
Ni sawa sawa kabisa.
Anayotaka
Ni sawa sawa.
analolitaka na wewe
Ndio.
ametimiza kazi.
Asante. Asante. Tumalizie pia na hili nalo. DAGRAS haraka sana. Kila mtu anayejua anapokwenda ni hakika Mungu yupo.
Nimependwa, nimependwa, kweli leo nimeamini, nimependwa, nimependwa, acha leo nifurahie, nimependwa, nimependwa, kweli leo nimeamini, nimependwa, nimependwa, acha leo nifurahie.
Bimgaya
Muda mrefu ninamwomba Mungu anitende miujiza yake ili niweze kumpata anipendaye.
Kwamba si vema mtu huyu akae peke yake. Maana yake ni kosa mtu huyu kuwa peke yake. Anasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa tunaposhuhudia hapa ni kwamba DAGRAS amekuwa peke yake. Tena navyojua alishaka wahama hata baba na mama. Make unakaa naye huyu? Unaona alishaka toroka. Mama make yuko wapi? Unakaa naye huyu nyumbani? Hakuna. Alipoona vizee vizee hivi imepitwa na wakati, akaenda akajipangia chumba chake, akabaki peke yake. Sasa muda ukafika, kaona sio vema awe peke yake. Kwa hiyo yakaanza macho. Yakaanza macho kupepesa.
Mara Kibondo, hivyo amepepesa pepesa, mwisho macho yake ya kwake yakatua wapi? Yakatua hapo kwa mtu aitwaye Upendo. Sasa akatua pale, akaona moyo umekubali, akawa na amani naye, akasikia furaha kama anaweza kuwa mwenzi wake wa maisha yake. Na baadaye haikuwa jambo rahisi, mimi mchungaji ndo nafahamu. Mwisho wake alikuja kwangu kwamba bwana, mimi nimepiga piga macho bwana, wala mahali pale pamekalia vizuri. Sasa kuna maswali ya ofisi wanaopita kwangu wanafahamu makali. Nikamwambia nipe vigezo vitatu. Maana mke mwema mtu hupewa na nani? Nione kama umempewa na Bwana. Alieleza eleza aliyoniambia ni siri mfukoni mwangu. Lakini mengine alikuwa jitoshelezi wa kweli. Alijaribu jaribu, jaribu jaribu akawanya wawanya. Alafu alipoona sasa maswali ni magumu kuyajibu, akaona kaongezea na soda si akaishi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini pia alihojiwa huyu, unaaminije kama huyu ndiye atakayekufaa katika maisha yenu, kwamba hakutakuwa na kila vitu vya namna hiyo? Naye alijibu alivyojibu, kajibu jibu, kajibu jibu, basi ikaonekana kwamba ni kweli ni Mungu anakusudia waje wakae pamoja kama mume na mke. Huwezi kuzuia. Kwa hiyo vilianza ndani ya mioyo yao, wakavifunua kwa mchungaji, nikavishughulikia kwa nafasi yangu, vikaisha, na baadaye tukaenda kwenye awamu ya wazazi na mahali ikatolewa, kaelewana. Kwa hiyo tunaposema tunawatangaza hapa ni kwamba kila kitu kimekwisha kukaa sawa, kinachosalia ni ndoa tu. Tuwashangilie kwa makofi mengi watu. Kwa hiyo sasa tunapotangaza tuna maana hii kwamba inawezekana kuna binti humu kanisani, unaweza ukawa unapiga piga jicho hapa kwenye mundevu huu, ukasema huyu angekuwa wa kwangu kwa kweli, ingawa na weusi lakini weusi wake wa kitusi, naona ingekuwa vizuri. Sasa naomba ukate tamaa. Si sawa ndugu zangu? Utoe nini? Toa macho. Hata unapompa mkono ukiwa mdada, na Bwana sifiwe kaka, habari ya siku nyingi, nilikuona vile. Hiyo ikome kuanzia leo. Kuna vijana hao wakiangalia namna hiyo, alafu hizi nywele hivi zile zile za kwako. Za kwako? Nataka si tafutie mkasi baadaye. Kiaona hivyo na weupe wake usioenda mbali sana, usiorudi nyuma sana, kwa kweli anaweza kusema na mimi huyo huyo hivi mchungaji yule ana mwenyewe. Sasa kukataa maswali ya wengi, si ujionee mwenyewe. Mpaka hapa ana nani? Ila kusema Bwana sifiwe dada. Amen. Habari za leo nzuri. Vile vicheko vya kina Kingwendu hapa nini? Marufuku. Unajua ni mali ya nini? Na kabla ya kutamka, naomba sasa, naomba amvike pete.
Eliya alikuwa mtu kama sisi, alimwomba Mungu kwa bidii.
Zao, mipango na maono yao katika jina la Yesu, na watu wakauheshimu uchumba huu katika jina la Yesu aliye hai.
Mvua isinyeshe juu ya
Amen. Tangu sasa natangaza kwamba Douglas Isaya Make na Bi Upendo Mgaya ni wachumba katika jina la Yesu.